We mama wajua umenunua simu lakini hata si yako kamwe, simu ni ya watoto wako, mara ana huyu, mara ana huyu, mara iko jikoni, mara iko huyu, mara huyu achezea game, mara huyu yuko katika mitandao, mara na nyinyi wengine hamujui. Maskini mtoto huingia kaangalia anayotaka, kisha akenda ka delete ile history yote. Wewe ukaona simu yangu kawaida, kumbe huyu ashaangalia. Watoto wameharibika, wamekuwa ndara ndara wa kiume na wa kike kwa sababu ya hii mitandao. Sasa tufanyeje? Tujiue ndo sisi?
Kisha dua, suluhisho ni dua.
Suluhisho, Ustadh anasema suluhisho ni dua. Dua itatosha jamani? Tumeomba sana dua.
Manake kwenda mahali ambapo hakuna network hatuwezi.
Kuishi mahali hakuna network, maanake kuishi bila simu kwanza, kuishi bila simu
Tarudi.
ni dharubu. Yaani wewe ukinipokonya mimi hii simu leo, kutao unipokonye, kama niko hera mimi.
Allah.
Ushaniua.
Bila shaka.
Dakika siwezi kuishi bila simu. Ni vitu vimeshaingia kwenye damu zetu sasa, zatembea kwenye damu hizi vitu sasa. Ni maisha. Wala hatujali gharama zake. Utanunua simu Sheikh, gharama yake hii simu si mahari uliompa mkeo. Wallahi ghali.
Mke wa pili.
Na uko tayari kuspend kila siku kila siku, na ikiharibika ushakuwa mgonjwa. Mke aweza kuwa mgonjwa mke wako na ukupata nafasi ya kucheka. Na mke wako ni mgonjwa, kwa marafiki zako, najipumbaza kidogo mke wangu, sikize Mungu amponye.
Allah.
Lakini simu ikiharibika na ukali hutakimuona mtu. Huna raha.
Subhanallah.
Sasa tufanyeje? Tusome Qur'ani? Naam? Tuwafundishe Qur'ani. Haya, tuwafundishe Qur'ani watoto na wazee wasome Qur'ani. Ndio itakuwa hatuna tena simu.
Simu ziko hapo hapo.
Masala ya suluhisho ni masala ya kujitahidi, ya kufikiria tutafanya nini. Naweza kusema kwa upande mwingine kuna suluhisho ambalo haliko mikononi mwetu, lipo lakini lipo kwa zaidi ya nguvu zetu. Maana yake suluhisho kubwa ni tumiliki sisi zile akmaru sinai, mitandao ile, mama satellite, tumiliki sisi Waislamu. Tukimiliki sisi twaweza sisi kuweka tunavyotaka sisi, sababu vile tunavyoviangalia vibaya vimewekwa na wenyewe. Sasa Waislamu ni lini tutaweza kumiliki? Maana kumiliki ile mpaka tumiliki uongozi, tuongoza sisi duniani, na sisi hatuongozi. Sasa hilo hatuwezi kulikimbia, kusema satellite labda ziondoshwe ama tuweke zetu. Sisi hatuwezi hilo. Sisi tutabidi tutumie tu, na wameshatuvaa, maana wametujalia hatuwezi kuishi sisi bila simu. Wacha simu, hata TV nyumbani. Nani anaweza kuishi bila TV nyumbani leo? Ewa. Sasa sisi tutafanya yale tunayoweza sisi ili kujaribu kujirekebisha. Tukubali kwamba jambo lolote mtu akiwa ataka suluhisho, yeye mwenyewe mwanadamu aweza kufanya, na pale mwanadamu atakapoamua kwamba yeye aweza kubadilisha ile system, na Mwenyezi Mungu naye atafanya nini? Atamsaidia. Lakini sharti mpaka sisi wenyewe tuamue kwanza. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ma biqawl.
Yani sisi tukiwa na azma kwanza na tukakubali kwamba kweli mitandao imekuwa ni afa kwenye maisha yetu, tukajua, tukakubali kwamba haya ni maradhi na tukasema twataka kubadilika, hiyo peke yake ni hatua ya kwanza na ni suluhisho la kwanza. Tumeelewana jamani? Tukisha kujua kwamba haya ni maradhi, yani mitandao imetusababishia sisi maafa mengi katika jamii, tukajua hilo na tukaamua kwamba twataka kubadilika, kitu cha kwanza tutafanya hivi: walio miaka 45 mpaka 50 na walio na miaka 10 mpaka 15 wanaotarajiwa kufa mbele kina nani?
45 mpaka 50.
45 mpaka 50 ndio wanaotarajiwa kufa, sio? Sasa kuna msemo wasema alwiqaya khairun min alilaj, kukinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Tumeelewana? Ikiwa sisi tumejua malaria ni maradhi yaua, tumeelewana?
Bila.
Basi kama kweli tumeamua sisi kuepukana malaria isituue tena sisi, kabla hata kutafuta dawa ni kutafuta kinga
Ya kuua mbu.
ya kumaliza mbu, ya kukaa mahali kwa hakuna mbu. Kama ni watu tumezoea kujimwagia maji ovyo, tusimwage maji ovyo. Majumba yetu madirishani tuweke neti, watoto wakilala usiku na neti zao na nini. Hiyo ndio huitwa wikaya. Huu ni mfano nawapa. Sasa ikiwa sisi tuamini hii generation ya miaka 10 mpaka 15 ndio wanaotarajiwa kuja mustakbal, mabadilike tuanze kwao. Hivyo tusikubali kuwanunulia watoto wetu simu ambazo zinajulikaniwa kama smartphone.
Mashallah.
Mama mwenye miaka 50 wewe jihisabu wenda zako wewe, ni muda tena utapata tena sana ni 20 zaidi ya 25. Lakini huyu dada yangu aliyekaa hapa, hii safu ya mbele yote hawa ndio wanaotarajiwa kuwa wasichana mustakbal, waolewe, wazae. Hawa sasa sisi tuwalinde hawa. Kuwalinda hawa ni kwamba wasimiliki hivi vitu kabla ya wakati wake. Usema lakini ashakuwa msichana mwanangu. Sio kwa msichana, madamu hajakwenda kwa mumewe asimiliki. Ikiwa kuna dharura atumie simu ya mama, na mama awe mwangalifu anapompa ile binti yake kutumia ile simu, awe mwangalifu, hususan watoto wa kike. Mwanangu hatoki chumbani mimi. Hatoki chumbani, chumbani kile chumbani, lakini hapa kwenye vyumba, hayuko kwenye chumba kimoja. Sio mwanaelewa? Sasa mwanangu mashallah, maskini Mungu tena sasa siku hizi Mariamu wanifurahisha. Mwenyewe badilisha ingia chumbani wake kwenda kenda. Kumbe yeye yuko duniani, hayuko chumbani, yuko hapa.
Ni vyombo.
Na huyo ni muovu zaidi kwa sababu ashakorogwa akili yake. Wewe huyo ambaye yuko chumbani kila siku mpaka umfurahikia wewe wasema huyu hatoki, atatoka siku moja ndio humuoni tena. Kumbe ile siku zote zile yuwapangiwa namna ya kutoka pale nyumbani. Yeye alipata mtu kwanza. Majumba yetu kina baba na kina mama hatujui kulea watoto wetu vizuri sisi, ni ukali, ni kuwapiga makelele. Amempata atora kule, mwiwa atora nyinyi eh? Amempata ekta huko huko chumbani huko ndio mwenyewe I love you, I miss you, wewe ni hivi, wewe ndio jua langu, wewe ni siwezi kupumua bila wewe na nini. Mtoto wa kike mshafurahi, wakenda wakenda wakenda, simu ni ile ile yako mama inayotumiwa, kisha baada kumaliza mwenyewe delete. Akitoka mkavu mwanamke wa kiswahaba humtambui wewe, kumbe yeye yuwapikwa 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 mpaka umeagana, haya utatoka saa fulani, haya saa fulani nitakusubiri na tuktuk mahali fulani nini, na nakwambia atakaa umuone ni mzuri, lakini siku akitoka humuoni tena. Kumbe ule muda wote hakuwa chumbani, alikuwa vyumbani. Ndani ya iko chumba kuna ulimwengu ambao wewe huujui na umejifanya huujui na kumbe waujua, na ni hapa hapa. Wangapi tumewaona Sheikh wameolewa kupitia hizi Sheikh, baba zao hawajui. Hii hapa ndio idhini yake, kila kitu chake, kila kitu kimalizika hapa tu, na wengine hawakuonekaniwa tena. Kwa hivyo hawa watoto tusiwanunulie smartphone. Hiyo ni njia moja ya tarbia ya kutaka kuinua generation ya mustakbali wetu wa mzuri zaidi. Tujaribu kufanya wikaya. Sisi Waislamu tuna uzembe wa kutojua fiqhi ya kupatiliza mambo. Sisi tunalalamika vijana wetu wavuta unga. Sasa wale mtu akaa kwenye jiwe shekhe, nyute za mtoka, yule ni waku nani wa kushughulikiwa zaidi, yule ama huyu miaka 15 anayesoma sasa? Sisi akili zetu Waislamu huenda kwa yule, takupeleka rehabilitation, sifanya hivi, huenda kule wakapewa madawa. Jamaa, maadui zetu shekhe, kutubandika madawa, akitoka huku akaingia huku, ikawa ndara ndara, akitoka siku mbili sharudia tena, na akili zetu ziko pale pale, tamtibu vipi? Na hawa wadogo tumeghafilika nao. Je, hawa wadogo wa mashule kuna juhudi inayofanyika kuwaambia kwamba kile kitu ni kibaya walivyoingia wale na nyinyi msiingie? Hakuna hiyo juhudi inayofanywa. Hatujui wikaya sisi, fiqhul idrak hatuna. Sisi tutawaangalia wale wale asilimia 20 na hawa asilimia 80 ambao ndio muhimu wachungwe, hakuna juhudi inayofanywa. Mara na wao baada ya miaka 5 washakuwa kama wale, na wale watakaokuja baada ya, yani imekuwa jamii zetu Sheikh, hatumalizi ugonjwa sisi kwa sababu hatujui kutibu ugonjwa. Na mambo ya internet ni hivyo hivyo. Jambo la pili, majumbani kuna kitu huitwa Wi-Fi. Huu ni mtandao huru ambao unaweza kutumia zaidi ya kifaa kimoja, vifaa 5, 6, 7 kwenye nyumba moja. Unafunga na unailipia. Kuna Zuku, Safaricom, Sui Fiber, huwekwa nyumbani. Mimi sisemi msieke. Ikiwa nyumba ya famili ndogo, mimi maoni yangu msieke.
Ekeni kwenye simu tu, mkitaka kutumia mtaweka data on, mkiwa mshamaliza haja yenu mweka data off, simu ni yako na khalas, watoto wetu watakuwa kwenye amani. Lakini ukiweka wifi sasa, aliyoko chooni atapata, aliyoko chumbani atapata, aliyoko jikoni atapata. Itakuwa sasa sisi tumeeneza ile. Na ikiwa mtu hana budi kweli, labda yeye waishi na watoto wote wasoma, eka mpangilio kwamba nyumba yetu wifi ikifika saa 2 usiku off, eka off. Ukiona off haiwezi kuwekwa, weka password asijue mwingine isipokuwa baba na mama, ili ikifika saa 2 mnajua internet iko off nyumbani, hakuna, muna dhamana kwamba usiku huu hakutafanywa chochote kibaya. Hiyo ni njia moja ya kuweza ku Okay, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kujaribu daiman kuwafundisha watoto wetu kuhusu muraqabatullah azza wa jalla. Muraqabatullah ni katika a'la daraja ya maratibu din. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja Jibril kutaka kumfundisha dini, akawa yuamuuliza Mtume sallam, ma huwa islam, akawa yuamueleza ma huwa iman, kisha mwisho akamuuliza nini, ma huwa ihsan. Akajibu nini Mtume Jibril? Mtume akajibu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu. Watoto wetu tuwalee kwamba Allah azza wa jalla yuwatuona. Wewe hata ukiwa chumbani na simu, Mungu yuwakuona. Tukiwalea watoto wetu na tauhidullah azza wa jalla, tukiwalea watoto wetu na muraqabatullah azza wa jalla, wao wenyewe watajikanya na kuangalia yale mabaya. Ndio utaona watoto wa watu mashallah, wengine waangalia TV, ikitokea tu picha chafu utamwona mtoto anachukua remote apeleka mbele. Ashafundishwa kwamba haya mabaya hatufai sisi kuangalia. Yuraqibuna Allah azza wa jalla, kutoka ni wadogo wanainukia kwamba wao wanajua kwamba Mwenyezi Mungu anawatazama, wanamchunga Mola wao azza wa jalla, kwamba Mungu ajua wanapozungumza, awasikiliza, wanapotenda Mungu yuwaona, wanaoyadhamiria katika nafsi zao Mwenyezi Mungu anayajua, la yakhfa alayhi shay subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu kitafichika mbele ya Allah azza wa jalla. Tumeelewana jamani? Hizo ni katika juhudi tu ndogo ndogo za kuweza kujitibu. Na la mwisho kabisa, tufikirie mustakbal wa umma wetu. Mustakbal wetu sisi ni baada al-maut. Wewe uko radhi uende mbele ya Mwenyezi Mungu umebeba dhambi zako na dhambi za watu? Mwenyezi Mungu aeleza wale yahmiluna auzarahum, wamebeba mizigo yao na mizigo ya watu pia, wale ambao yeye ilikuwa ni sababu ya kupotea. Wewe mwanamke ujitoe katika TikTok, picha yako ukikatika ama ukiimba umevaa vibaya, wafikiri wewe utawatamanisha wanaume wangapi? Wangapi watapotea kwa sababu ya ile video yako? Basi fikiria, kila ukiitazama ile video yao ile, wewe uko radhi ufe ibaki ile? Jiulize ile swali tu. Uko radhi wewe ufe akaunti yako kwa namna unavyoijua wewe ibaki vile na wewe umezikwa? Ile kila anayeangalia wewe upata dhambi, uko radhi? Kama huko radhi utafuta ile mabaya, ama uweza kuifuta na akaunti yote ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hayo lazima tuyafikirie. Wal mautu yati baghtatan, na mauti yanakuja ghafla, utakufa ghafla. Na leo hakuna mtu hana akaunti. Watu wengi leo kila mtu wallahi subhanallah, mpaka watu wazima, la ajabu. Bwana, mamama huwezi kuamini, lakini wako kwenye TikTok. Mpaka hapa nimesema mengi, lakini mmefahamu, mmeelewa nimezungumza nini? Yamewafaidisha, yana mafungamano na maisha yetu haya mambo. Je, tuko tayari sisi kujirekebisha? Mmeona hatari yake, sio? Maanake mimi zaidi ni muone hatari ya hili jambo. Ama mmeona tu ni habari wala hamuoni kuna hatari yoyote? Mmeona kwamba hili jambo lina hatari, ha? Lina hatari kwa maisha yetu ya mustakbal, lina hatari kwa watoto wetu hawa tunawatarajia kesho. Haya mambo yapo jamani, usione ni mzaha. Watoto wadogo shekhe wapo kwenye haya mambo. Kuna watu wamezoea. Kuna game moja hiyo, hata nikiwaeleza mtastaajabu. Hii game ni game inaitwa ya tahaddi, inakupa challenge. Ukifanya hivi utafanya hivi, yani inamuingia yule mtoto, yani mpaka inafika mahali ile game inakwambia jiue sasa.
Wallahi imetokea, mtastajabu, watu wamejiua, wamejiua watoto wadogo shekhe, kupitia hizi game. Haya ni hatari ngapi? Yote ni hii mitandao tu. Ikiwa wewe wajiona waweza kumiliki nafsi yako na uingie katika huu mtandao au uwanja huu, na utakuwa wewe ni fa'il khair, yani waweza ukachangia mazuri, mimi nakwambia ingia. Kama utapost vitu vizuri, utakuwa na wewe wasaidia katika kuamrisha mazuri, ingia. Kwa sababu ni vile vile kama vile umeweka kitu kibaya, kila anayetazama upata dhambi, basi ukiweka kitu kizuri, kila anayetazama utapata nini? Utapata ajr na thawabu. Sasa sisi tushindane kuweka mazuri. Kama wewe una akaunti yako, sikwambie enda kaifute, ibadilishe. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu, mwenye kuona munkar na ubadilishe. Ikiwa wewe umeona huu ni uchafu, wacha ni ubadilishe. Kama ulikuwa ukiposti nyimbo zilizokuwa chafu na nini, posti maneno mazuri, hadithi za Mtume, sala za Mtume, mauidha, fanya ili kusudi ujiongezee daraja zako, ujiongezee thawabu zako, na utakuwa wewe ni mwenye kushiriki, maanake umechangia kheri na mazuri katika mujtama. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache au mengi, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.